Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, unaweza kumsamehe mzazi aliyekutupa?
Ha? Lengo la Minibuzz ni kufanya discussions, kupima unachowaza, kuingia ndani ya kichwa chako na kutoa hoja. Kwa hiyo hili swala ambalo tunaingia sasa hivi ni swala ambalo lina like emotion, yani kila mtu ana jibu lake, iko subjective.
Yeah.
Kila mtu ana view yake. Wewe unaweza kumsamehe mzazi aliyekutupa? Kwanza sababu za kutupa watoto zinakuwa ni nini?
Kweli pale kinachopelekea ni kwamba ni maisha ambayo mtu hawezi kuyaishi kama mwanamke ameshapewa ujauzito na mwanaume, mwanaume ameshakimbia, au saa nyingine hata mwanaume mwenye mtoto hajulikani, labda amemfuata huyu anasema mimi sio wa kwangu, mimba sio yangu, akamfuata na mwingine akasema mimba sio ya kwangu. Sasa inafika mahali anashindwa sasa, huyu mtoto ni wa nani, nimpelekee nani? Kama amekosa baba, anaona hana afai, inabidi inafika mahali sasa na maisha jinsi yanavyomtight, anaamua tu atupe kile kiumbe.
Kwa mimi siwezi kwa kweli kumtupa hata kama nimetelekezwa, hata kama atakataa.
Unaambiwa mume hataki. Si ndio anasema ndio sababu?
Wale ndio wanasema sababu hiyo, lakini ni kuogopa maisha. Huwezi kujua Mungu atakapokupa kile kiumbe, hata kama huna pa kulala. Mbona watu wengi wanatembea mabarabarani huko na wana watoto wao mgongoni na wanakaa kwenye miti, tunawasaidia wengine wanaomba, tunawapa, mbona wanakuwa nao, ila sema ni uoga wa maisha.
Je, unaweza kumsamehe mzazi aliyekutupa wewe?
Mi naweza nikamsamehe kwa sababu mzazi ni mzazi. Siwezi kujua walikosana nini na yule baba, lakini mi naona nitamsamehe tu kwa sababu yule ni mama yangu. Siwezi kumpata mama mwingine, hata kama nitampata, lakini yule hajanizaa, alonizaa ni yule mama yangu alonizaa.
Kina mama wana roho mbaya kuliko hata wanyama, yaani
Hawa. Wewe ni
Sio mimi.
vibaya,
mwanamama?
Mfano ukanitolea mfano.
Mimi nimeuliza tu.
sababu tumeshaona wanyama akijifungua jinsi anavyomkumbatia mtoto wake, awe ng'ombe awe nini, yani ukisogea, yani ni lazima
Sio mimi. Kuliko akina baba.
Na bado hajajua kesho kama atakula majani au nyama.
akudhuru. Bado hajajua, bado hajajua.
Yeah.
Lakini akina mama wana roho mbaya sana kuliko akina baba,
Kuliko akina baba. Mimi sio kina baba ndio zaidi.
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu kitendo cha kumtupa kiumbe ambaye amekaa, yani una uhakika. Afadhali akina baba hatuna uhakika watoto kama ni wakwetu, lakini akina mama wana uhakika 200%, sio 100 tu, kwa sababu anamtoa kwenye tumbo lake, lakini wanadiriki kuwatupa. Maanake ni kwamba wana roho mbaya. Kwa hiyo
Watu wametetea maisha magumu.
maisha magumu sio suluhisho, yaani kwa sisi tena kwa Watanzania ndio maisha magumu, wala sio magumu.
Yeah.
Maisha magumu labda Ulaya.
Watu wako kuna watu wako
Ulaya huwezi kumwomba mtu leo hii, ndio maana ombaomba wapo, kwa sababu wanaishi kwa kuomba, lakini huwezi ukaomba Ulaya mtu akupi hata ndizi amekula, hata ganda akupi.
yeah. Au kuna mazingira mengine mtoto anazaliwa na bado watu wanawatunza watoto, mabomu yanalipuka. Kuna watu wanaishi kwenye maeneo ambayo miaka yote ni vita, lakini bado yeah.
Ni vita, lakini bado wanawatunza watoto wao.
Yeah.
Aya, pamoja na kulaumu kwako, wewe unavyoona sababu kubwa ni nini mpaka kina mama wanatupa watoto?
Na je, unaweza kusamehe?
Sababu mimi kwanza siwezi kusamehe,
Quran na Biblia kanisani mchungaji anasema uwe na roho ya kusamehe.
yaani siwezi kusamehe kwa sababu hizo lugha kweli zipo.
Tunafundishwa kuwa watu wa samaha.
Unajua kuna makosa ambayo unaweza ukasamehe, lakini sio kosa kama hilo ambalo wewe haukutakiwa kuishi. Yaani ule muda ambao umeishi umeishi kwa sababu ya Mungu, lakini yule ambaye wewe unataka umsamehe hakutaka uishi, utamsamehe kwa sababu gani?
Sio kwamba sikutaka muishi, nilikuwa namtupa kwa sababu nina shida mwanangu, babako alikuwa amenikataa, nalia hapo sasa.
Sawa, sasa
Sawa, shida zako sasa, ubaki na shida zako na mimi nabaki na shida zangu. Walioniokoa ndio nitakaowashukuru.
Yule mama amenizaa mimi miezi 9 na kukuruka panda teremka nini, maisha magumu kweli, anajua kwamba ni kila ni shida. Siku ya siku amenitua wa duniani. Sasa maisha magumu. Sasa akanitupa kabisa, akasema bwana
Akakutupa chooni.
sio tatizo.
we, yaani amenitupa.
Ngoja ngoja kwanza, no
Msamaria mwema kanichukua, kaenda kwake, kanilea, yani maisha yote akanipa huduma zote kama shule nikaondoka.
Hifadhi.
Na siku ya siku nikamwambia huyo sio mama yako, alikuchukua barabarani kwenye kimfuko umechukuliwa. Mama yako ni yule pale.
Hapo sasa.
Mama yangu ni huyo eh. Ndio kanilea kabisa miezi 9 tumboni.
Ndio huyo. Anakuja na kuomba msamaha na wakutanisha
Akitukutanisha namwambia kama ni mama uliyenizaa kabisa, basi mimi nakusamehe, hukujua unalolitenda.
Sasa tukirudi katika ile kusamehe, mada yenyewe, kusamehe ni kitu kigumu ukiangalia kisaikolojia.
mada.
Mtu kwamba mtu amenitupa katika mazingira fulani, hata kama alikuwa na shida, lakini kwa nini afanye vile? Kwa nini asinitupe katika sehemu nani ambayo naweza nikaokolewa vizuri tu na yeye akaondoka?
Kwa hiyo kwa mfano akikuweka sehemu salama unamsamehe.
Inategemea na ile hali ambayo imetokea. Japo
Akikutupa mlango kwenye msikiti au mlangoni kwa kanisa,
afadhali ina uafadhali, lakini sio mtu ambaye amekutupa katika choo.
jalalani.
Ina maana ni kitu ambacho amezamiria kabisa kwamba huyu bwana huyu hapo ni kitu ambacho mimi binafsi yangu nitaangalia na mazingira.
Mpoteze. Kwa hiyo wewe utasamehe? Ndio alikutupa chooni.
Amenitupa chooni, hiyo ni ngumu, ndio nasema, narudia pale pale, ni ngumu kisaikolojia.
Endapo kweli angekuwa mtoto amtaki kwanza pale pale tunasikia kuna watu wanatoa mimba, wanaua watoto, mpaka umefikia stage umeweka mtoto miezi 9 tumboni, mpaka unakuja unamzaa, alafu mwisho wa siku unaenda kumtupa. Siwezi kusamehe.
Mbona kuna watoto wanakata mapanga baba zao mama zao, lakini wazazi wanasamehe. Sembuse hiyo kukuweka sehemu kwa ajili ya maisha magumu.
Hiyo ni mada nyingine mama.
Sio kukuweka.
Pamoja na kwamba nimekutolea mfano, nimemtolea mfano
Tunasema kumtupa sio kuweka. Brother Suluhisho, wewe unaonaje?
Suluhisho kwanza, nilitupwa nikiwa mdogo, alafu baadaye nikawa mkubwa, nikawa nasimulia ulitupwa na mama yako ndio huyo au baba. Kwa upande wangu mimi nasamehe.
Mtu ambaye amefanya ubaya hawezi kuacha ubaya siku zote ujue. Kwa hiyo akitoa zile sababu ambazo zinaonyesha kwamba kweli alibanwa ndio maana akafanya hivyo, of course naweza kumsamehe, lakini mtu ambaye amekusamehe, amekutupa chooni, hawezi kukupenda hata kesho.
Wakati wa kuelimika na kucheka kwenye kona ya Bikiroboto imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner? Mambo ya Bikiroboto umeona, Samada inaendelea.
Wamama wawe na roho za huruma, wawe na roho za huruma na waangalie wanafanyaje, yani wanakuwaje na mtu wa jinsia ambayo anaweza kumfanya akaishi, sio sababu waepukane na matapeli. Kuna wanaume ni matapeli, anamsababishia mtu anakuja kufikia katika hatua
hapo hapo. Na baba nao unawapa taarifa gani kwa kuhusiana na kina mama? Maana umetoa tofauti mbili hapo.
na wao wawe katika maadili ambayo wamelelewa ya kuwa na mwanamke kama ni mwanamke ni mwanamke ambaye ni wa kwake, na kama sio wa kwake ni bahati mbaya mimba, basi asimuuzi yule.
Tuwe tu makini wanawake kuangalia wanaume, sio tu kila mwanaume unayemuona unajua huyu ni mme, kumbe sio mme.
Sasa uta umakini gani ili usio kasa?
Kwani wanaume ndio wanasababisha swala hilo?
Swala hilo linasababisha na wanaume, kwa sababu mimi ile mimba ningeipata wapi kama sio yeye kunipa ile mimba mpaka mimi kuzaa, sina mwelekeo, na mwelekeo kaniharibia mwanaume, sio mimi. Na ndio maana imefikia mpaka kipindi mimi nimechukua hatua ya kumchukua yule mtoto kumtupa kwa sababu ya maisha yangu magumu. Kwa hiyo wababa tuwe makini na sisi wamama tuwe makini.